Naye kamishna wa kaunti ya Mombasa John Otieno amewataka wakazi kupanda miti ili kuboresha mazingira ya kisiwa cha Mombasa. Akiongea wakati wa zoezi la kupanda miti huko Likoni, Otieno amesema hatua hii itasaidia kukabiliana na tatizo la kiangazi na tabianchi, huku akiwataka wenyeji kukumbatia kampeni ya upanzi wa miti inayoshabikiwa na Rais William Ruto. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Wakiongozwa na seneta mteule kutoka kaunti ya Mombasa Miraji Abdullahi, kamishna wa kaunti John Otieno pamoja na baadhi ya wakazi kutoka eneo hili la Mwangala walikongamana hapa katika shule ya msingi ya umma ya Mwangala ili kupanda miche 1,000. Uzinduzi huu sasa ukilenga kupanda miti milioni 1 katika kaunti sita za Pwani ili kuweza kufanikisha ndoto ya Rais William Ruto katika azma yake ya kupanda miti bilioni 15.
Tumeanza rasmi kuunga mkono ile kauli ya rais ya kwamba ipo haja na umuhimu wa sisi wananchi kujitwika jukumu la kupanda miti ili kuweza kuboresha hali ya mabadiliko ya nchi yetu. Tunashuhudia ukame ambao hatujauona tangu kuzaliwa kwetu wengi wetu, na hii yote ni kwa sababu ya mabadiliko ya nchi yanayoendelea ulimwenguni mzima.
Seedlings 2,000 ambazo tunataka kuanza nazo. Kwa hivyo langu ni kuhimiza wananchi, kila mmoja wetu aweze kupanda miti kwa boma, tupande kwa mashule zetu.
Hii ni mwanzo na tumeanzisha na tutaendelea kila mashule na sehemu zote zile ambazo ziko na ukame, ambazo ziko dry places zimetambuliwa.
Viongozi hao waliwataka wakazi wa Mombasa na pwani kwa ujumla kuweza kuutumia msimu huu wa mvua ili kuhakikisha kuwa wameweza kupanda miti zaidi na kuhakikisha kwamba mazingira yamedumishwa kila kona.
Miti itafanya tuweze kupata mvua. Wakati huu nchi hii inapitia wakati mgumu kwa sababu ya ukame ambayo imetukumba. Watu hawana chakula, mfugo wanakufa kwa sababu ya ukame, na tukiweza kupanda miti tutaweza kupata mvua ya kutosha.
Natoa shukrani kubwa sana kwa serikali kuu kwa kuanzisha hii program, na sisi tuko tayari, tutaendeleza. Na watu wa chini ambao hawajapata ajira, ni muhimu mambo kama hizi ipitishe na tuendeleze, tukue, tuendeleze mpaka miti ikue na mambo mengine.
Kuna mahali ambako maji hayajaweza kufika, so ni jukumu letu sisi mvua inaponyesha tuweze kukinga maji ya kutosha na kuweza kutafuta njia mbadala ya kuweza kufikisha yale maji kwenye zile eneo kame ili tuweze kukuza miti, hii miche ambayo tumeipanda leo hii.
Vilevile wametaka taasisi tofauti kujiunga na baadhi ya taasisi za serikali ili kufanikisha ndoto ya Rais William Ruto katika azma yake ya kupanda miti na kubadilisha mazingira nchini.
Tutaweza kuwezesha baadhi ya vijana kwa sababu mara nyingi watu hupanda miti kama hivi kisha wakaachilia. Kwa hivyo kuna mipango ya kwamba baadhi ya vijana wataweza kuajiriwa ili kuweza kuwa wasimamizi, ili sisi tunapopanda tukiondoka hii miti iwe inaangaliwa.
Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.